Lakini objectif leo ni kupunguza. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee kitabu ya Mathayo bila kupoteza wakati, ile 17:21.
Kitabu cha Mathayo 17:21 nakuja ikisema, tusome jina la Kristo.
Amen.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Asa andiko haiseme hii ni nini nini. Andiko haiseme kama ni magonjwa, haiseme kama ni majaribu. Andiko haiseme kama ni probleme ya aina yoyote. Lakini andiko inasema namna hii haitoke bila kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Make kuna jaribu zengine zenye haziwezi toka bila maombi. Sa kuna magonjwa yengine yenye haiwezi tuachilia bila maombi. Na kuna probleme zengine zenye haziwezi tutokako bila priere. Parce kuna jaribu zengine zenye hazikwake za kawaida. Na kuna kuwaga magonjwa yengine ni haiko ya kawaida. Kuna kuwaga vifungo vyengine mulimwengu wa kiroho, lakini haviko vifungo vya kawaida. Lakini pour que vitoke inalomba priere. Tukaambia kwamba kuna wenye wanazalionaka maprobleme za mudamu vya mufamie yao. Kwa wenye wanazalionaka magonjwa meni probleme vya mumisingi ya majamaa zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile maandiko nasema benye biko sawa sawa na vile bila kufunga na kuomba haviwezi kutoka. Yaani bila kujipatia muda ya kufanya maombi wala kufunga, maprobleme za vile haziwezi kuachilia. Asa mule ndo mwenye mnakuwa puissance ya priere. Mule ndo mwenye mko nguvu ya maombi. Sasa ukiangalia katika maandiko mzuri, wakati walikamataka Paulo na Sila, bali walikuwa wanakamatiwa sana mu maandiko. Sasa wakawatia mgereza, mesani walifungiwaka pale, hawakuwaka na avoka ukia watetea. Hawakuwaka na mtu mwenye anaweza kuya awatetee watoke mprison. Hapana. Mambo walikuwa wanafungiwa kuzamiri za wale waandishi. Walikuwa wanafungiwa kuamri za wale wakuu na watawala wa kizee kwa ile wakati. Na wakamata haiko mpaka wakuletee avoka kusambia, hapana. Ilikuwa inatolewa amri yenye wale waandishi wanataka wao peke. Kama ni amri ya kifo inakusubiri mle mgereza. Bwana Yesu asifiwe. Mle Matendo, mkitabu ya Matendo ya Mitume, mkitabu ya Yohana nafikiri kama ni Matendo ya Mitume 12 yake. Kwa kwenye Herode alikamataka mitume, nilikuwa objectif yake awaue, awakate vichwa wakufe. Haikuwa kumfunga kisha mlibere, hapana. Lakini bakatoroka, au malaika anakia usiku akawapitia kwa njia ya maono, akafungula ile milango na minyororo wakatoka mprison. Na ile ndio ilikuwa sababu yenye mtumaka Herode Mungu anamuua. Juu wakati alisiaka bale walitoroka mprison, maandiko yanasema akakamata akavala manguo ya kifalme, akaikala kukiti, akaitisha watu yote, kisha akahutubu sawa sawa na mfalme. Lakini maneno ni alisemaka, maandiko yanasema ikakuwa machukizo kwa Mungu, akakufuru Mungu. Sasa maandiko yanasema alisema nini? Sasa maandiko yanasema hasira ya Bwana ikawaka pale pale, Herode akakufia kukiti ya ufalme, akatoka mamivunyu pale pale.
Amen.
Make pale pale kuna alikuwa na maandiko yanasema ilikuwa asubuhi mwaka alamuka Herode akavala mavazi yake ya kifalme. Sasa hii ni apre kupata taarifa kama benye walikuwa wanafungiwa mprizo walitoroka munjia zenye hazieleweki na walikuwa mitume. Sasa akavala manguo ya kifalme na akaikala kutrone yake sawa mfalme. Kisha akaitisha batu yake wanaongoza wote. Maandiko nasema tu akautubu, lakini akachukiza Mungu, akakufuru. Sasa tujua alisema nini sawa mfalme? Mungu akachukia. Make pale kwenye alikuwa anasemea tu ile ile saa direct mbele ya macho ya watu, akakufa na kaozia kukiti pale kwa naikala. Akatoka mivunyu. Sasa wakati walikamataka Paulo na Sila, bakarudia wakafanya tu priere. Sasa mema ile maombi yao cha ajabu milango ikafunguka yo peke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mu priere ndio vile vinatokaka. Sasa mu maombi ndio mko nguvu za kuponya magonjwa bila maintervention za mtu yeyote. Sasa mu priere mko nguvu ya kufungula makamba mulimwengu wa giza Ya kufungula mifungo ya damu za familia zetu bila intervention ya mtu yeyote.
Iko kweli.
Sasa ni munguvu tu ya maombi. Ndio maandiko nasema vitu vya namna hii haviwezi kutoka bila kufunga na kuomba. Sasa mu maisha yetu si mko vitu vyenye vinahitajika tufanye maombi. Sasa mu maisha tunaishi leo mko vitu ama mambo fulani yenye bila priere hatuwezi kuviweza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vyenye kama hatufanye maombi hatutajiwezea shipeke. Ko mtoto anagonjwaka, bakimwangalia wanasema na miombake ashagonjwa hii. Na shangazi yake naye alikuwa hivi. Hakuna vile. Sasa hizi maprobleme za madamu ziko familie. Zenye ziko zinafuatana mu vizazi na vizazi. Mako nakutana kwa kitu kingine yenyewe mkifuatilia matrase mzuri watakwambia kuko mwingine wa mfamie mwenye alishaka kuwa na hii probleme. Sasa hii haiko tena ugonjwa wa kawaida ya kuneglige, ni probleme yenye inatokana meme na misingi ya mafamilie zetu. Sasa solution ile yote ni kupitia tu maombi tunapata uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bila maombi hakuna tunaweza kufanyia shipeki, hakuna. Tusikuwa tuna neglige sana kipindi ya priere. Tusikuwa na neglige kipindi ya maombi. Tulisemaka ni nguvu sana Mungu aseme muibada, aseme mwenye tuko sai. Sasa ni nguvu Mungu akufunulie mafundisho sawa sawa na hivi, ni nguvu sana. Lakini mkipindi ya priere inawezekana Mungu atufunulie, inawezekana Mungu aseme na shie, muibada ni tofauti. Sasa kuna uponyaji na hawezi tosha mafundisho. Sasa kuna uponyaji na hawezi pata muibada. Kuko ufungulivu na tuwezi pata kwa mafundisho tu hivi, hapana. Mais plupart ya vile yote ni kupitia tu maombi ndio Mungu anaweza kaajire.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sarudia maandiko mkitabu wa Wafalme wa Kwanza mule 17:18. Maandiko anasema wakati yenye nabii Elia alikuwa anafanya ile deba na wale wa manabii wa Baali, ilikuwa ndio deba ya kudhihirisha Mungu ajidhihirishe sur place kama anakuwaka. Sasa hapana, tunaweza fanya leo tunaingia murompwe tunatetea kuhusu pointi fulani. Mimi nilikuwa njoo mtu mmoja ku 400 personnes. Sana pour que ile dewa ikuwe na mwisho wala ikuwe na uhakika, ifo kukuwe manifestation ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana pour que tukuwe na uhakika na ile dewa ilikuwa pale, ifo Mungu afanye ishara watu waione. Sasa kupitia ile ishara watakuwa na uhakika na Mungu gani mwenye biko naye mwenye anastahili kuabudiwa. Sasa pale kabidi mawali wafanye ibada zao. Maandiko nasema wanaanza asubuhi mpaka jioni. Mungu wao aseme, Mungu aajire. Mekafika zamu ya Elia. Elia akafanya venye kwa vinahitajika, kupanga mai na kadhalika, mamakuni mavitu gani, ilikuwa kwa preparation moja kawami sana. Memkupitia Elia sasa kaomba kamya Mungu, Mungu mwenye mimi naombaka, kwa sasa udhihirishie mbele ya watu na leo waamini kama Mungu huko na wewe ndio Mungu wa kweli na wa kuabudia. Memwele mapriere tu ya Elisha pale. Maandiko nasema moto ikashuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile presence ya ile moto kushuka ndio ilikuwa confirmation kama Mungu wa Elia naomba ni Mungu wa kweli na ndio Mungu wa haki na ndio Mungu wa kuabudia. Elia ange watiaka na ikala ile miujiza ifanyike, hapana. Melibiti yeye hakufanyaka vya mingi hata kujisumbua, hapana. Alisema ndio maneno matamshi ya kulilia Mungu. Akamwambia Mungu, leo mimi naombaka leo uzihirishe maji hapa watu waamini kama Mungu huko. Melibiti Elia afanye priere pale, ndio Mungu akaajire, ndio Mungu akajimanifeste. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bila priere Mungu hawezi sema na mtu kitu yoyote. Hawezi. Tunapataka maandiko nasema siku za mwisho vijana watatabiri, wataona mandoto na kadhalika. Ndiyo. Mndoto unaweza lota kitu fulani na ni Mungu ndo alipitia ile ndoto kutuelewesha vingine vitu. Mungu ndo alipitia kukuelewesha wewe mwenye nayo. Mungu alikupitia mkuelewesha dunia mzima. Lakini plupart ya ma revelation inakuwa kama priere. Na ingine mko unajua kama unajua revelation tunakuwa kama mimi mkusoma maandiko, kusoma Biblia. Noko concentré mnakuwa kama revelation aussi. Mungu anakufunulia jambo fulani na unaiona.
Sasa wote wenye wako ile neema ya kupata zile maunabii sisi tunavisikiaka. Haikuwa neema ya kila mtu, ile nayo ni ndio Mungu anataka mtu. Vraiment ile kwake ya kila mtu kupata habari ya munjia ya ndoto, kupata ile maunabii. Hapana hii tunasikiaka hii mzee tunasikiaka aseme kidogo na kidogo Mungu anasema ile inakuwa mzaa ile wa frère. Hapana ile blague ya vile vrai revelation unabii mzuri haikuwa facile. Mtu akuone ile karama ya kuona na nguvu za Mungu. Meleo kuna kwa tu sasa ikifika watu wengine wanawake hapa ifo Mungu aseme na shie. Siku ile masaa. Maana wanaye ni kipindi ya kualika roho. Maana wanawake tujiprepare, Mungu anataka ongea. Eske unaweza ndalia Mungu nafasi ya kusema na wewe? Mungu atumikaje hivi? Mungu anaweza sema hata muiwana mwenye tuko tunekala hivi. Mimi na muda maalum. Bwana Yesu asifiwe. Wengine Mungu anakuwaka na muda maalum, sisi tunavionaka. Maana unajua tunaenda kwa kipindi hapa kualika roho. Saturday ni kabisa Bwana atuongee na Mungu ana saa yenye yake ya kusema na watu, hapana. Mungu anasemaka kwa muda na wakati na anapenda yeye peke. Sasa siku moja kutana na Frère Jeremia hapa. Batu mmoja wakamkutana mjia. Wakamwambia nyinyi mnapinga roho. Mnapinga roho wa Mungu. Jeremia, tunapinga roho hayo. Ameambia bien, nyinyi mko wapinga roho wa Mungu. Si ndio upinga Kristo tu tena. Ah, wapinga roho. Si frère aliwaambia nini mimi siyue. Sio alijitetea namna gani mimi siyue. Ndio yeye anambia frère. Unajua? Mtu mwanona mjia ananiambia sisi tunakuwa wapinga roho. Nikamwambia vile naona unaye tunapinga roho kabisa. Naona unaye frère. Unaona wewe yeye. Tunaweza pinga roho kabisa. Hapana. Leo maandiko nasema kwa kila kosa tutasamehewa, lakini kwa kosa ya kufuru roho hatutasamehewa. Sasa kupinga roho ndio hai. Sasa bo wanafikiria mwele mfumo ya kusema ri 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 reta reta mene good God. Ndio Mungu ule. Sasa unaingia wewe mbele unasema ke kanisa hatutarajie Mungu kunena musemi ya vile. Basema tunampinga. Sasa nikauliza hivi frère, okay, tusiende mwa logique ke rita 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 njo roho wa Mungu. Sasa eske kuko siku shona tuko mu prière, mu ibada mu shiwo tena mu mafundisho. Msikie mtu anasema rita mimi tumpinge na mashona sema mkono lo. Kuko. Sasa tunampinga sasa hii. Si aseme wasi ruru Mungu anasema tulikatana. Ngazi nikagundua make juu ni zamiri zake ye peke anajua kwenye hawezi semea rita mene gode. Ndio anajua hapa hawezi tike vyao. Wewe kama ni Mungu, Mungu wa mzuri yake. Anasemeaka kote kwenye anajisikia na kwa wakati na anapenda. Me kama asemeao muita tulikatale maana kwake Mungu ule ni zamiri zake.
Amen.
Zamiri zake anake nikisemea mumene hawaiamini hawatanitikie. Anakausha na yake. Mimi unaweza zuia Mungu aseme? Hawezi, hakuna Mungu ule. Mnasikia sema tukifika kule yule tunasiaka kule kwa ruru. Mkifika kule chini hakuna. Sasa huko ndio kwa Mungu tunamfungia yule roho asiseme. Problema ni zamiri za mtu. Bwana Yesu asifiwe. Juu Mungu haiko sawa sawa na mwanadamu. Sasa Mungu anafanya sasa anajisikia, hakuwake na mipaka na hakuwake na limite ya kutabiri. Mungu anasemaga munjia zote zenye anajisikia, hakuwake na limite. Mungu asemea hapa membrasserie ya nyamanze, haiwezekani. Ule Mungu anasemeaga brasserie anapaswa sema na hapa. Hapa sema kuko kila ensemble. Na pana tunakuwa hapa miti, maana mfano ni hivi. Tuko miti, tunapeleka imani ya Yesu Kristo. Meko mapointi zenye tunasemea tu kwetu mekula nje kwa ensemble zingine tunazifunjika. Tunasema huku wanapingaga hii point. Amesema tukipinga, sio inawezekana kama mimi. Zamiri za mtu tu zile peke. Ndio maana siku wanatudanganya mawili ya mamene mene wadada. Msidanganyikage hata siku moja. Vile vile. Sio mtu mmoja kule vile iko mia kwaka anafika pale na akaomba kaombea watu. Ya mwisho anakia kuandika. Pangi mimi wale ndio wale wakusema sema Mungu anasema tena tunamwangalia tu mimi hivi na watu. Ndio na movie yake ndio mko ma probleme za movie yake ndio kwambia ndio mko ma piège mko ma piège zake ndio kwa tabaniwa peki. Kwa ashakuya anakia tu ile ya wanabii mula kakuya Mungu ananituma hapa kuko roho kama nini niko nazunguruka na nipatia na andiko na ujumbe na anasema nikitoka nilipie transport niko nenda mwinjili. Ameandika ujumbe ni gani? Aletea andiko mko mkitabu kama ya Kutoka 11, 14 nafikiri. Ndio ujumbe huu isome. Mungu anasema na kama mtashika maagizo yangu, Mungu anapana mapinisio pale chini. Sasa nikamwambia niko Biblia mtefoni nisome asisoma haya. Nikisoma kama mimi nashukuru kwa ujumbe. Nikamwambia sasa hii andiko nilikuwa nini na mimi? Hii andiko Mungu anaongea taifa lake Israeli. Kama nakatala kusikia maagizo yake ndio punition na sasa mimi niko na uhusiano gani na hii andiko hapa? Nilikuuliza pastor, niko na uhusiano gani na hii andiko hapa? Niko Mwisraeli na mie. Kama watashika sheria zake, mimi nashika sheria za Mungu. Niko na problem gani na Mungu? Pastor mwenye alikuwa pale na ujumbe yake akunambianga da, oh unapinga. Ah ah. Maana sasa hivi nilikuwa kuona mimi niko sikofanya ubishi, mimi niko ndio na mueleweshe ile andiko yake aliletea. Akana pale pale. Bwana bariki mtumishi wako, mimi nafikisha ujumbe. Na mimi naenda akulagaka taka aenda. Akulagaka. Mange vile kuko tu Roma. Una vrai unabii ni gani? Vrai unabii haiko ile watu ambia. Vrai unabii si uambie mtu muoneshe Mungu anaonyesha unafanya dhambi fulani ya msiri, ni kama uiache ndio moto ndio yako. Ile ndio vrai unabii kuletea watu ile. Mimi unapita kuambia vya baraka kila siku. Vrai unabii ni ya kutabiria wache na njia za ambazo kwamo ungie mzabi. Hapana, Mungu anaonyesha kesho yako utaenda kama wapi. Yako maunabii ni zamii za watu ukuchuma tu pesa. Nako mwenye haviseme ndio apate franga, amesijua kama ni shetani. Situruru haiko juu apate franga, amejua tuna tabiri kama Mungu alikuwa hapo. Maana Mungu aseme yote kama Mungu haiko, kaiko. Mungu anaweza kuwa aseme ndio anafanya kwa ishara, tunaona Mungu iko. Anafanya kwa vitendo tunaamini ke Mungu iko. Tunaweza omba Mungu uponyaji. Mungu atasema mimi nawajibia mwende nasikia Mungu. Ah, atasema. Mais après quelques jours tutakutana kuna kwa ma résultats zile prière yetu. Wewe kwa gonjwa ashapona. Tutachunga ingine nini tena? Vile tu Mungu anafanyaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati yenye Elia alifanyaka ile prière yake na mabali, Mungu alifanyaka ishara, Elia akashinda. Pamoja na imani alikuwa, unajua iko facile wenyewe mbele ya 400 personnes na hauna imani. Mwanza ambia Mungu angusha alijua pasai waione na hauna ile ilikuwa imani ya nguvu sana. Mimi wakati yenye Musa alikuwa anatoka nchi ya utumwa na wale wa taifa Israeli, naye alitembea nao kwa imani. Juu bila imani hangeliwezaka kufanya binakuwa nafanya mjia. Mungu anamwambia Elia, niko na nini mikono yako? Niko na fimbo, nyorosha upige mumai, njia ionekane. Hakuna uishi Mungu, eske fimbo inaweza gaula bahari? Hakuna. Eske mti ya kawaida inaweza pasula maji sawa sawa na hii? Hakuna. Me kwa ile imani alikuwa nayo Mungu akaamini kama nikipiga hii fimbo mumai njia itaonekana, kaipiga na kwa imani kapasuka. Sasa na shie kwa imani tunaweza amini kama nikiomba hii magonjwa napasha toka, na wewe omba kwa imani itatoka. Sasa kwa imani ukiamini kama hii misingi inaweza funguliwa, na wewe omba usiulize tu Mungu. Benye tate alianzaka na tate na tatere kule mbele na avyanvunjikaka. Mimi mwenye naweza kwa maombi hapana, wewe usijiulize vile vyote. Juu maandiko nasema kwenye akili yako wewe inaanzia, kwenye naisha ni kwenye Mungu nafanya nini? Ndio kwenye Mungu inaanzia. Sasa huwezi uliza Mungu vile yote. Wewe fanya tu kwa imani, Mungu atafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu anatumika vile. Yaani Mungu apendage Mungu na imani ya kusita sita. Ningeomba lakini mbona fulani aliombeaka hivi kashindikana. Mimi naweza. Ah ah. Juu Mungu na imani. Basi mama imani na kwa vitu ya bazimu. Hakuna kuuliza, unavinda mturi. Bwana Yesu asifiwe. Somea andiko ya kufuata frere. Tukasoma ile kitabu ya Waamuzi, tukapana sababu zenye ziko. Msome ile andiko turudilie tena.
Kitabu ya Waamuzi.
Twende tufinye kutafika. Waamuzi 10.
Kitabu ni cha Waamuzi ngapi mwalimu?
Somee Waamuzi 10 frere.
Waamuzi 10.
Sita ushuke kwa haraka. Turudilie pale kwenye wakuaga wasikie kidogo.
Waamuzi 10 Ndio.
Waamuzi 10. Anzia kusita ushuke.
10
Soma kwa haraka, hatuna muda frere.
Inakuja ikisema tusome jina la Kristo Yesu.
Hii na wajana dakika 20.
Kisha
20 minutes. Soma.
Wana wa Israeli walifanya tena yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Wana wa Israeli walifanya tena maovu mbele ya macho ya Bwana.
Wakawatumikia Mabaali.
Shuka kwa haraka frere.
Na
Mastoreti.
Mastoreti.
Ndio.
Na miungu ya Shamu.
Ndio.
Na miungu ya Sidoni na miungu ya Moabu na miungu ya wana wa Amoni na miungu ya Wafilisti, nao wakamwacha Bwana wala hawakumtumikia yeye.
Ndiyo. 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 Shuka. Wakamwacha Bwana. Shuka. Ndiyo. Wala hawakumtumikia tena Bwana.
Hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli.
Ushakuwa kungapi pale?
Nishakuwa kusaba yake.
Shuka mpaka 18.
Inasema hivi, wala hawakumtumikia yeye.
Wala hawakumtumikia tena yeye.
Hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, akauuza na kuwaua mikononi mwa Wafilisti,
Zikawaka juu yao. Mungu akawauzisha na kuwaua mikono wa Filisti.
na mikononi mwa wana wa Amoni.
Ruka 10 sasa mpaka 16. Soma kwa haraka. Disi.
16 yake.
Disi.
10 inakuja ikisema hivi, ndipo wana wa Israeli wakamlilia Bwana wakisema, sisi tumekufanyia dhambi, sisi tumekufanyia dhambi kwa sababu tumemwacha Mungu wetu
Ndiyo. Wakamlilia Mungu wakasema, ndiyo, sahau tumemwacha Mungu wetu
na kuyatumikia Mabaali.
na kuyatumikia Mabaali.
Naye Bwana akawaambia wana wa Israeli, je, sikuwaokoa ninyi na Wamisri na hao Wamisri na Waamori
Ndiyo. Ndiyo. Shuka. Ndiyo.
na wana wa Amoni na Wafilisti hao Wasidoni nao na Wadam, na Waamaleki
Ndiyo. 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 Abimeleki.
na Waamaleki na Waamoni na Wamaoni waliwaonea nyinyi mlinililia mimi.
Shuka. Ndiyo. Uko kungapi?
Hapa tuko 12.
Shuka mpaka 16. Au ruka 15, 16 basi.
Walionea nyinyi 15.
Ruka 15.
15 inakuja ikisema hivi.
Ndiyo.
Haya, 15 inakuja. Wana wa Israeli wakamwambia Bwana, tumefanya dhambi, utufanyie yote uyaonayo kuwa ni mema, lakini tuokoe,
Ndiyo. Wakamwambia Bwana, tulifanya dhambi. Ndiyo. Lakini utuokoe. Shuka mpaka 16 utachia pale.
twakusihi siku hii ya leo haya tu.
Ndiyo. Ndiyo. Haya tu.
Nao wakaiondoa hiyo
Nao wakaondoa miungu.
miungu ya kigeni iliyokuwa kati yao, nao wakamtumikia Bwana.
Ndiyo. Iliyo kati yao, wakarudia wakamtumikia Bwana.
Na roho yake ilihuzunika kwa sababu ya msiba wa Israeli.
Rudia mule mule Samueli wa kwanza 7:3-4 yake.
Kitabu na ni cha Samueli wa kwanza 7:3.
Samueli wa kwanza 7:3-4 yake. Soma pale kwa haraka.
3 inakuja ikisema hivi.
Ndiyo.
3 na ni ya kitabu cha Samueli.
Samueli wa kwanza 7:3-4.
Basi inakuja ikisema hivi.
Ndiyo.
Basi Samueli akamwambia nyumba yote ya Israeli.
Samueli akaambia nyumba ya Israeli akasema, kama mnamrudilia Mungu, ndiyo, basi
Akasema, ikiwa mnarudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni,
mtoshe miungu migeni yote, ndiyo, Mastoreti, ndiyo, yatoke kwenu,
nayo Mastoreti yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu,
mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake,
mkamtumikie yeye peke yake, naye ataokoa katika mikono ya Wafilisti.
atawatosha mikono ya Filisti.
Ndipo wana wa Israeli wakaondoa Mabaali na Maasheroti.
Ndiyo. Rudia kitabu ya Yeremia.
Kitabu na ni cha Yeremia.
Ndiyo, muda uko mfupi sana.
Ngapi sana mwalimu?
Yeremia 31, 32. Soma.
31, 32 ni kitabu na ni cha Yeremia inakuja ikisema hivi.
Soma kwa haraka. Ndiyo.
32 yake.
Ndiyo.
Tunasoma jina la Kristo Yesu.
Amen.
Si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao.
Shuka 33, shuka pale 33.
Ngapi?
Pale pale chini ya ile andiko.
33 nasoma hivi.
Ndiyo.
Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana.
Bali agano hili nitalifanya nyumba ya Israeli baada, ndiyo, ndiyo,
Nitatia sheria zangu, nitatia
nitatia sheria zangu ndani yao
sheria zangu ndani yao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Wala Amen.
Achia pale. Rudia mkitabu ya Mathayo 7.
Kitabu na ni cha Mathayo.
Mathayo 7 anzia 8 10 yake.
Kitabu ni cha Mathayo 7 7:8 yake mpaka 10 nakuja ikisema hivi.
7:8 mpaka 10.
Kitabu na ni cha Mathayo
Ndiyo.
Mathayo 7.
7:8 yake inakuja ikisema, Inakuja ikisema hivi: Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona,
Soma kwa haraka. Ndio. Kwa maana kila mwataomba atapokea, naye mwatatafuta ataona.
naye abishaye atafunguliwa.
Shuka chini. Mwatabisha atafunguliwa.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Au kuko mtu gani hapa kwenyu? Ndio. Akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka?
Au akiomba samaki atampa joka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu.
Basi achia pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma andiko ya pata 4-5 hivi. Andiko ya kwanza iko Mwamuzi 10:6. Sasa tukasema kuhusu habari za priere kwanza, hatuwezi ongea sawasawa na watu wa kimataifa. Sasa watu wa kimataifa wanapelekaka habari za maombi kwanza mbele, wanasahau nini inafuata mpuke wapeleke maombi yao nikubaliwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwetu hatuwezi peleka maombi na vituruturu vile. Tunapaswa onyesha kanisa ni hatua gani ya kufata ili tufikirie kusimiliza mahitaji yetu na kuomba na Mungu atujibie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andiko linasema mle kitabu ya Mathayo mle msaba, aseme ni mtu yupi kwenu ambaye mwana anaweza kumwomba mkate akampatia jiwe, ama kumwomba samaki akampa nyoka? Tukasema kwamba kwetu shie Kristo ndio wana wetu. Sasa kwetu kanisa Mungu ndio Bwana Yesu Kristo ndio Mungu wa kanisa na yeye ndio baba kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ya kwamba kama Kristo ndio baba kwetu, shie ni watoto yake. Sasa Yeremia anasema, Mungu anasema na sheria zake atazitia mioyo ya wana wa Israeli, na ndipo watakapokuwa Mungu kwao nao wanakuwa wana kwake. Yaani pour tukue watoto ya Mungu, tukue na assurance, ni pale tulikubali kupokea sheria za Mungu ndani ya mioyo yetu na kuzishika. Sasa tukizishika tunakuwa wana wa Mungu na Mungu anakuwa baba kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunapokubali kupokea sheria za Mungu na kuzitia mioyo yetu na kuzishika, Mungu anakuwa Bwana baba kwetu na sisi tunakuwa watoto wake. Yaani mkushika sheria ya Mungu sasa ndio tuombie Mungu atubariki kitu fulani na tupatie. Parce anasema hakuna mtoto anaweza kumpa mzazi kitu chochote ampatie kontrere yake. Japo tuko watoto mbele za Mungu wakati tunashika sheria zake. Yaani kama hatushike sheria za Mungu na kuziishi, hauwezi mulomba kitu akupatie, parce que pour que ukuwe mtoto kwake na ukuwe baba kwetu, ya kwanza ni kukubali kuandika sheria zake mioyo yetu na kuishika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndio kwenye andiko narudia Muamuzi nasema Israeli ilikuwa ni taifa ya nani? Ya Mungu. Balikuwa ni watoto ya Mungu. Sasa Israeli ilikuwa nafanya wakati yenye Mungu iko pamoja nao, ifu wapige vita. Sasa Mungu akiwaacha wanapigiwa. Sasa ilikuwa problem, waliwezaka asi sheria za Mungu, bakaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa Mwamuzi maandiko nasema wakavamiwa na Wafilisti. Sasa kuwavamia wakawapiga sana mwa ile vita. Kumbe kwenye problemu ilikuwaka, balikuwa waishaingiza miungu ya kigeni Muisraeli. Bashaingiza maabudio ya kigeni Muisraeli. Balikuwa na huduma miungu ya Waamori na sanamu ilikuwa inaitwa Ashtoreti. Ilikuwa ni sanamu ya kabambi sana. Sasa wakati walipigiwaka sana wakasema mbona tunapigiwa sana, problemu ni gani? Bakaenda wakalilia Mungu akamwambia, mimi nilikuwaka msaada wenu kwa kila kitu, lakini muliniacha, muliniasi kwa kuabudu miungu migeni. Muliabudu Ashtoreti na sanamu zingine. Sasa maandiko nasema bakamlilia Mungu akamwambia Mungu, tupatie tu nafasi tushinde leo tu, ututoshe mikono yao watu. Mungu akamwambia ile miungu mko mnatumikia ndio mwende mulilie ibaokoe mikono ya hawa watu, lakini mimi sitawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile manegosiasio yao wao na Mungu haikuwaka ndio solution ya kurudia, hapana. Mais solution ilikuwaka tu mkutoshe ile miungu ya kigeni, mkutoshe ile sanamu Ashtoreti, na ndio warudilie Mungu kwa moyo wote, Mungu atawapigania. Sasa Mungu anakuzia anaambia Israeli mule Samueli wa kwanza 7:3, maandiko nasema Samueli akaongea na nyumba ya Israeli akawaambia kwamba kama mnamrudilia Bwana kwa moyo wote, iondoeni mbali ile miungu ya Ashtoreti na ile sanamu na miungu ya kigeni, ndipo mtamtumikia nani? Mtamtumikia Bwana. Kwa mkondoa ile miungu ya kigeni, tunarudia kusheria ya Mungu. Sasa tunarudia ku mapenzi ya Mungu.
Sasa tukirudia pale directement tunakuwa watoto wa Mungu, Mungu naye anakuwa baba kwetu. Sasa pale muombe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Andiko kasema kwamba Mungu anatusikiaka mazambi zetu, ndio nafanyaga nini? Mungu atugeuzie sura. Sasa hii mazambi inaweza kuwa masteroti. Sasa hii mazambi inaweza kuwa miungu ya kigeni. Tusha sheria ya Mungu zamani. Mais pour que tulilie Mungu na sie tupige vita, pour que tulie Mungu na sie tushinde, tujibilie, tupate maresultat ya priere zetu, tuondoe kwanza kila aina ya uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe kwanza kila aina ya matetano yenye inaweza kuwa katikati yetu. Ondoa kwanza kila aina ya mashindano yenye iko. Ondoa kwanza kila aina ya uishi yenye iko. Ondoa kila aina ya dhambi yeyote ile. Sasa ukiondoa unarudia kumsingi. Yaani unaweza kuwa mtoto kama haushike sheria za Bwana, hauko mtoto mbele yake, naye haiko baba mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio heshima ya mzazi kwa mtoto ni wakati ni mtoto anashika sheria za baba. Tunaelewana pale? Ni wakati anashika sheria za baba. Ndio mle Mwarumi 7 maandiko anasema msawa mmoja anasema mke anakuwaka anafungiwa na sheria wakati mume angali nini? Angali hai. Mume akikufa mwanamke anakuwaka huru. Sasa na sisi kama Kristo yuko hai katika maisha yetu, tunapaswa fungwa na sheria ama neno lake. Akikufa maana unafanya dhambi. Maandiko anasema tukifanya dhambi tunasulubisha Kristo mara ngapi? Mara pili. Mimi ukifanya dhambi unaua Yesu maisha yako, unamuua mara pili. Sasa pale unamuua mtu ashakuwa libre mu maerere. Kristo ashakufa kwako zamani pour la deuxième fois. Unakuwa huru na sheria, ufungwe tena na sheria. Sasa pour que vile vyote bitoke, tulilie Mungu atujibie hitaji zetu. Ifo kutosha kila miungu ya kigeni, ajalishi ni dhambi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikitoka Mungu anasema nini? Soma kitabu ya Warumi 4:4, anasema nini?
Kitabu na ni cha Warumi ngapi mwalimu?
4:4.
Ine ine. Kitabu ni cha Warumi.
Ndiyo, tunawatia dakika 8 nitazitumia.
Inakuja ikisema hivi.
Ndiyo.
Kitabu cha Warumi 4:4 inasema hivi.
Warumi 4:4. Ndiyo.
Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake huhesabiwa kuwa ni neema.
Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake haihesabiwi kuwa ni neema,
Haihesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni.
haihesabiwi kuwa ni neema, bali ni deni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mtu mwenye alifanya kazi, maandiko nasema ujira wake ama salary yake haikuwa neema. Neema ni vitu vya bahati, haikuwa na kumerite, ni grace, ni chance. Maana haikuwa vyako, kuko tunele bahati nzuri unakuangukia hapo. Nasema mtu alifanya kazi, ujira wake haihesabiwi wake kuwa ni vya bahati, ni deni. Sasa Mungu anakujia Mwarumi kuna mimi anasema tumtolee miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakuja anasema itoeni miili yenu. Yaani Mungu ana besoin tumfanyizie kazi. Na kazi ya Mungu anaifanyaka ni mtu. Japo hakuna mtu bila mwili. Sasa Mungu anaposema tumtolee miili yetu. Tumtolee miili yetu imfanyizie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi utakatifu ni kazi. Kuishi upendo ni kazi. Kujitenga na kila aina ya uovu ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kukusanyika ni kazi ya Mungu. No Mizilma anasema kama wewe unakatala kufanya kitu kwa faida ya Mungu, ukikufa sasa utapatia Mungu raporo gani? Basi wakasema Mungu atakuulizaka na wewe ulifanyia nini dini yangu? Ulifanyia nini imani ya Kiislamu? Biko na toesha sadaka mikutano wanasema na utoe na utambia Mungu nitoa sadaka kwa kufanya kazi yako. Banisema bien. Na wewe toa hapa utaambia na wewe Mungu siku ya ahera, ndio wanasema siku ya kiyama. Na mimi nitoaka nilipia mtumishi wako transport. Na mimi nilipanguza kiti ya mkusanyiko. Ndio ripoti kwa patia Mungu ile. Na mimi niliwewa mpli kumkutano. Ndio bora kwambia ke ile bora banaamini katika matendo wa Islamu. Basema ile ndio ripoti, banaambia ile uko nafanya yenye inaitwa tu mema mbele za Mungu. Ndio unaweza ambia Mungu ile siku ya kiyama. Na mimi nisaidia dada na alipapa anakosa moya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko anasema kwa kila afanyaye kazi uajira wake hasabii kuwa ni neema bali ni deni. Maana tukifanyizia Mungu kazi kwa uaminifu, Kubarikiwa yetu haitakuwa ni deni, haitakuwa ni neema ya kubahatisha, hapana. Mekubarikiwa yetu itakuwa ni deni mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe tufanyizie Mungu kazi yake, sasa vinaitiwa baraka mbele zetu, kubarikiwa haiko tena ya kubahatisha wala horoscope, lakini itakuwa njoo ni deni mbele za Mungu. Na haijalishi atajibia kwa wakati gani, haijalishi. Ya maana tu ajibie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu anatumika vile. Tuko haraka, tusome andiko nini tupunguze frère.
Ndio.
Tusome andiko ya Zaburi 24:4 yake.
Na ni cha Zaburi
24:4 yake. Tupunguzie pale.
24 ine yake.
Ine yake. Na tena 4 minutes ndio.
Aya 24:4 yake nakuja kisema hivi.
Ndio.
Mtu aliye na mkono safi.
Mtu mwenye anasoma mzuri frère.
Mtu aliye na mikono safi.
Aliye na mikono safi.
Na moyo mweupe.
Niko na moyo mweupe mbele za Mungu.
Asiyeinua nafsi yake kwa ubatili.
Mwenye awezaka inua moyo wake kwa ubatili ni kila aina ya kufanya resultat mubaya. Mtu wa kuorganisha wengine, wa kuchonganisha wengine mumasemi. Sasa nasema mtu mwenye awezaka inua mikono yake kwa ubatili. Soma frère.
Endelea kusema hivi.
Ndio.
Yeye asiyeinua nafsi yake kwa ubatili.
Hainuaka moyo wake mwali za kuvuruga wengine.
Wala kukuapa kwa hila.
wala Hayawezaka alapa kwa hila.
Atapokea baraka kwa Bwana.
Atapokea nini? Atapokea baraka kwa. Yaani baraka za Mungu hazipatikanake pour rien. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kukwambia ke Mungu atakubariki hivi na hivi bila kuonyesha atakubariki munjia gani, ni kukua au contraire. Ndio utaamini katika baraka, unasahau ni inabakia nyuma baraka ni nini. Japo kubarikiwa bila uzima wa mbinguni si ni bure basi. Maandiko yanasema mtu mwenye iko na moyo mweupe, japo weupe mbele za Mungu ni utakatifu. Weupe mbele za Mungu ni utaua. Weupe mbele za Mungu ni moyo yenye haina machukizo za mingi mbele za Bwana. Moyo yenye haina dhambi, haina madhambi, haina makonflikt na wengine, haina maproblem. Maandiko yanasema mtu wa hii namna atapokea baraka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe fanya kazi, moyo wako kwetu mweupe mbele za Mungu, kuangalia kutani unaangara. Haikuangalia kutani ni moyo yenye iko safi mbele zake. Sasa mwenye iko na maji baraka kwanza haziko za n'importe qui. Ule ndio atapokea baraka mbele za Bwana. Hapo ile weupe si nikutumikia sasa. Kwa hiyo mmoja angalia moyo wake sasa, moyo wake mko hivi. Mnakuza saa ngumi. Mwingine angalia moyo wake iko akisemesha yeye wote. Mwingine mnaona gaza, unaona gaza visirani. Maana Mungu maandiko yanasema kama miili yetu ni hekalu ya Mungu na roho ya Mungu anaikala mshie. Mungu anataka kukimbia. Ndio fasi yake haiko fasi ya kuwekea visirani. Haiko fasi ya kuwekea magazao mumoyo. Ni fasi yenye Mungu anapaswa ikala. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maandiko yanasema mbingu zinaikala mshie. Sasa mbingu itakala fasi ya hasira, fasi ya vinyongo, fasi ya gazabu. Haiwezi ikala pale. Mais pour que Mungu akubariki, faut kutane uko na moyo yenye iko safi mbele zake. Na moyo safi ni moyo yenye c'est possible wa kujaribia mais unasamehe. C'est possible wa kukwaze mais unakuwa mtu mwenye wa kupotezea. Haikule muda vile unasikiaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akutana uko mweupe mbele zake, uko safi. Maandiko yanasema ndio mtu mtapata baraka za Bwana ule. Ndio angalia moyo mko manunguniko ya mingi sana. Manunguniko yanungunika wewe wote. Unasirika, unahuzunika. Mungu anakimbia, anakosa nafasi moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mais pour que Mungu atubariki, faut tunakuwa na assurance kama tuko na mioyo yenye mweupe mbele za Bwana. Mioyo yenye inang'ara kwake. Ile ndio condition yenye Mungu anatia kutubariki ile. Hapana kesho ulikuwa bien na watu, kesho yake visirani. Biko hai. Biko hai. Uko wale watu leo iko bien, kesho kamelo changer couleur. Mungu ageukake wadada. Tutabarikiwa na Bwana, ametutembee kwanza mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Somea andiko nyingine tupunguzie pale Fred. Somea kitabu ya Petro wa kwanza, wa Efeso 1:3 hasa.
Kitabu na cha
Daka tu Luka 22:40 tupunguzie pale.
Luka
24:40.
Aya na ni kitabu cha Luka.
Ndio, nieleza miniti yangu, soma kwa haraka.
24, 24.
Mweko naandika naongezea kuna Waefeso 1:3. Ndio conclusion tunaachia pale. Tulikuwa na muda kufafanua, tulikuwa na 40 minutes tu.
Inakuja na kusema hivi, inakuja kusema hivi.
Luka 24:44. Ndio.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa
Akamwambia ndio 42.
Karande.
Hapana 44.
Karande nakuja ikisema hivi, wakampa kipande cha samaki wa kuokwa.
Ndio. Ndio. Uko soma andiko gani wa? Uko soma Luka 24:40 combien?
Karande
42.
ndio
Luka 22 ndio nisema, hapana 24.
vende
22 42.
kitabu na cha Luka
22. Soma kwa haraka frere.
inakuja ikisema hivi, inasema hivi, tusome jina la Kristo Yesu akisema, "E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke, yatendeke."
Ndio. Amen. Akisema, "Hey Baba, kama hii ni mapenzi yako, niondolee hiki kikombe, lakini haiko kupenda yangu mimi, bali yako achia pale." Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anarudia yuko naomba, anaambia Mungu, kama ni mapenzi yako, kama haiko mapenzi yako Mungu viondolee mbali. Me si gisi mimi napenda, lakini gisi wewe unapenda. Na kama ni mapenzi yako, basi mapenzi yako ifanye nini? Ifanyike. Tukasema kwamba mkuomba Mungu, Mungu anasikiaka, Mungu anajibiaka, lakini hatuwezi oblige Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi umkaza, anasikiaka na anajibiaka. Wewe pamoja na kuleta maombi yako yote unaitia pale, mwisho wa tu Mungu, mapenzi yako ifanye nini? Mapenzi yako ifanyike. Mako ujibie kwa muda unajisikia. Ndio tunasemaka tunaleta mbele yako yote Mungu, ujibie kadiri na kisi unapenda. Maana wewe kazi yako ni kuomba tu. Sasa kufanya kazi ya kujibia ni nani? Ni Mungu tu. Na jambo ya mwisho, tulishakabarikiwa zamani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulishaka barikiwa na Mungu. Fungia kwa andiko ile ya Waefeso 1:3, tunafungia pale. Inasema nini? Waefeso 1:3, fungia pale.
Kitabu na ni cha Waefeso.
Ndio.
Waefeso ngapi mwalimu?
1:3, 1:3.
1:3.
Ndio.
Kitabu na ni cha Waefeso inakuja ikisema hivi,
Ndio. Soma tupunguzie pale.
atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki
Na atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sikia andiko.
kwa baraka zote za rohoni
Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Achia pale. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema na atukuzwe wao Baba Mungu wetu, Baba wa Kristo, kwa baraka zote alizotubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuambiaga mwa somo hapa, hatuko watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tulishakabarikiwa kwanza kwa baraka za rohoni. Kutoka mzambi ni baraka. Kutoka maisha inapendeza Mungu ni baraka zile. Zenye kwa mwenye atakufaka tu alikosa zile baraka. Tulishakabarikiwa kwa baraka za rohoni kwanza, za ulimwengu wa kiroho. Hizo ni ziko konte. Sasa baraka za kimwili nazo ni haki Mungu afanye kwa mapenzi yake. Paulo anasema tulishakabarikiwa kwa baraka zote, haiko moya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kwa kuwa naomba, tuko tunaomba Mungu atafanya kwa mapenzi yake sasa. Kwanza hatuko wa maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauko maskini. Tushakabarikiwa kwa baraka za kwanza ambazo ni baraka za rohoni. Na ndizo zenye ziko konte. Mpaka Mungu Yesu anaambia mitume kwamba nimepewa mamlaka, mamlaka yote. Anapatia mamlaka mu Marko 16, 16, 17. Mwende. Anapatia mamlaka juu ya magonjwa, pepo na kadhalika. Ile ni baraka tuko nazo zile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu angana anakunya mapepo mshi hapa, mapepo ni yami hapa. Zamani hakuna mtu yako zamani mo. Mapepo. Hakuna. Tutana wiko meleo iko tena. Mungu atacha kule kongwa moya. Chapata zile baraka zimoya zenye tena pepo hazina nguvu juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hatakuwa warefu sana, tulikuwa na muda tunakimbia tunasoma maandiko tu vile kwa kupunguzia ile somo kwa siku ya leo. Basi wakikonyo na kwangu. Amen.